Toka huko jijini Dodoma turejee hapa Dar es Salaam.
Mm.
Kama ambavyo nimesema, moja kati ya taarifa kubwa ni ile mwendelezo wa ziara ya mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea.
Mm. Mm. Mm.
Huyu anaitwa Bonnah Ladislaus Kamoli. Sawa, alikuwa kata ya Kipawa jana mapema sana.
Ndi.
Kwanza alifanya ziara ya kuweza kukagua miundombinu mbalimbali, lakini pia kata ya Kipawa ni moja kata ambayo anasema kwamba imependelewa kwenye miundombinu mbalimbali, hususan barabara, lakini pia sekta ya elimu, lakini pia afya na kadhalika.
Mm. Afya,
Kuna mitaro, umenielewa vizuri, lakini pia kuna flyover zipo.
maji, mm. Mm.
Kama sio kuna ile airport, umenielewa vizuri, na kuna hii hapa majumba sita, sijui nyingine iko wapi.
Na majumba sita. Mm.
Alizungumza mwenyekiti wa CCM akamwambia kati ya tatu au mbili hivi zipo flyover kabisa.
Mm. Mm.
Sawa, sasa muda huu tukamtazame
Hii na mradi wa mwendokasi upo pia na nili Kipawa hii. Mm.
si ndio hii yote inapita.
Unapita maeneo ya Kipawa.
Yes. Sasa tukamsikilize Saidi Mkua. Huyu ni mwenyekiti kata ya Kipawa. Sawa bwana Wa CCM.
Mwenyekiti wa CCM
Yeye lazima tuweke mwenyekiti wa CCM kata ya Kipawa, ndugu Saidi Amini, kumradhi ni Saidi Mkua.
Saidi Mkuu.
Yes, Saidi Mkua. Kwanza kabisa yeye yeye kwanza kabisa amemshukuru au ameushukuru ule umati ambao basi ulikusanyika hapo jana, sawa bwana kwa ajili ya kuweza kumsikiliza mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea, lakini pia ameeleza kufurahishwa na miradi mbalimbali ambayo imefanywa kwa kushirikiana na uongozi, lakini pia na Chama cha Mapinduzi kwa kukaa pale kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye utekelezaji, umenielewa vizuri.
Mm. Mm.
Lakini pia amewataka wananchi wa kata hiyo kuendelea basi kumpa nini ushirikiano mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kuweza kutekeleza yale ambayo bado yanaendelea au yanatakiwa pia kutekelezwa. Umenielewa vizuri Ya usimamizi mzuri kabisa huu, lakini pia wao kama ni sehemu ya usimamizi huo, yani wao kama viongozi wa chama pia wamekuwa ni miongoni mwa sehemu ya usimamizi huo.
Mm.
Sasa tukamtazame hapa huyu Saidi Mkua ni mwenyekiti wa CCM kata ya Kipawa akieleza haya machache.
Kipawa safi. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru nyinyi pia wananchi wa kata ya Kipawa. Kwanza mmenifurahisha sana sana, mkutano umependeza na waliokuja wameona Kipawa inatisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa shughuli ndogo sana kukaribisha wewe, lakini nisiwe mchoyo wa fadhila, na mimi pia kuwashukuru viongozi wa serikali hususan kamati ya maendeleo kata ya Kipawa kwa miradi yote mikubwa na midogo kuisimamia vizuri, nasi tukiwa sehemu ya usimamizi wa ilani hiyo. Tunakwenda vizuri chama na serikali, na haya ndo matunda, na nyinyi mmeona mmekuwa wengi hapa leo. Lakini naamini kwa nguvu hii hii tunakwenda nayo, naamini tutachukua tena mitaa hii sita na kata hii tutairudisha, tukawa serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oyee!